Kuna changamoto moja iko hapa, naomba tu niisome. Ukosefu wa chakula shuleni kutokana na ukame katika shule zote za msingi.
Taarifa ya kata Mfereji, changamoto ni zile zile, isipokuwa kuna changamoto ya swala la Mkoba, kliniki ya Mkoba, kwamba kuna tatizo hasa kijiji cha Komesha na Oltemwai kwamba haijafanyika. Kwa hiyo wanaomba kwa sababu kuna watoto wanahitaji kupata hiyo huduma. Hiyo tu ni changamoto ambayo imeonekana ndani ya kata hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa idhini yako naomba kuwasilisha.
Tuna changamoto moja ya kwa kuwa nyie wawili mwenyekiti na mkurugenzi ni wajumbe wa bodi ya TANROADS, naomba mnipelekee tatizo la barabara ya Loksale kutoka Dukabovu Loksale, uchakavu uliopo sasa hivi na uharibifu wake. Kwa hiyo naomba mwasilishe kwenye kikao hilo. Lakini jambo la lingine ni kuhusiana na taarifa ya mapato na matumizi kwa baadhi ya vijiji. Kijiji cha NAFCO hawasomi taarifa ya mapato na matumizi. Nimeagiza kwenye vikao vyetu vya ODC lakini haitekelezwi.
Changamoto ni kivuko cha kuingia shule ya msingi Arkaria, hali ni mbaya sana, watoto watachukuliwa na maji. Kwa hivyo changamoto ambayo nataka ichukuliwe kwa uzito unaostahili.
Naomba kuwasilisha taarifa ya kata ya Majengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ni zile zile, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Bashe, tunashukuru Mungu yameanza kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Lakini tuna changamoto moja ya nyumba ya mhudumu zahanati ya Meserani Bwawani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama ulivyosema changamoto ya Monduli mjini the same na Meserani. Miji zote ambazo zina minada uchafu umeongezeka mno. Kwa kweli tuna mzabuni ambaye anazoa taka, lakini anachofanya anapita anachukua zile ambazo tayari zimekusanywa au kwenye nyumba za watu. Sasa kuna takataka zilizosambaa kila mahali zinazosambazwa na wateja wanaokuja kununua ng'ombe mnadani na kufanya soko hapo Meserani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga sekondari kwenye eneo letu la Lepurko, kata yetu ya Lepurko, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba inakaribia kumalizika. Ndani ya mwezi huu tutakuwa tumemaliza kabisa, lakini tuna changamoto ya kuanza kwa sekondari ile kwa maana ya miundombinu ya nyumba za walimu pamoja na mabweni. Kwa hiyo likitokea lolote, fedha zimekuja kwa namna yoyote ile, tupewe kipaumbele kama kata ya Lepurko tupate mabweni na nyumba za walimu tuweze kuanza kutumia ile huduma. Asante.
Tuna changamoto ya kwanza ambayo tuna changamoto kubwa sana ya dampo. Mpaka sasa navyosema hapa sasa hivi kuna takataka ambazo tumeshindwa kuzitoa kabisa kwenye kata ile ya Mto Mbu kwa sababu ya ukosefu mkubwa wa dampo. Kwa naiomba halmashauri tuiangalie swala la dampo kwa upande wa Mto Mbu. Lakini swala jingine tuna tatizo la ukosefu wa eneo la maziko kwa Mto Mbu. Naomba halmashauri kama itawezekana kutupatia eneo la maziko kwenye maeneo ya wenzetu kata jirani ya Esilalei.
Kina changamoto kubwa mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, na changamoto pia ya ukosefu wa wataalamu wa kilimo ngazi ya kata. Kwa kweli hatuna changamoto kubwa na hiki kipindi cha kilimo. Changamoto ya pili, tuna ukosefu wa wataalamu wa mifugo pia kata ya Migungani hawapo. Tuna ukosefu wa watendaji wa vijiji kijiji cha Migungani A, Migungani B.
Changamoto ya barabara kutoka kijiji cha Mbashi, kutoka Selela kwenda Mbashi. Swala la uchafu, naomba ile siku ambayo imekuwa mwisho wa mwezi, basi wazingatie kwa wale watendaji watoke maofisini wafanye kazi, kwa sababu swala la umeme la uchafu limetapakaa sana kila mahali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pale katika mji wa Losirwa Baraka pale Kigongoni ni mji ambao unakuwa sana, alafu barabara zake ni mibovu, hazipitiki. Pale barabara ya Konoike inayounganisha ile mji imekuwa kero kubwa kwa wananchi.
Kijiji hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kijiji kikubwa zaidi kwenye kata yangu na ina watu wengi na kiukubwa pia eneo, na wana changamoto ya zahanati. Tumeshaandaa ekari 3 na wananchi wameshakusanya mawe na kazi inaendelea. Ningeomba tu ili Mheshimiwa Mwenyekiti, Niitoe kwa kweli kwa umuhimu wake. Hata majuzi tu nashukuru DMO aliweza kutembelea kule, watoto waliugua sana ugonjwa wa surua kule, na hata hivyo wengine walikufa. Na shida kubwa ni kwamba wako mbali sana na hospitali, mpaka watoke huko kilomita zaidi ya 15 kwa pikipiki au kwa gari waende hospitali iliyoko kwenye mji wetu kule Engaruka. Kwa hiyo
Ya stendi ni changamoto ya kudumu kweli, tunajua ni changamoto ya fedha, lakini basi tutoe kipaumbele kwa sababu ni chanzo chetu cha mapato cha wilaya Monduli. Tujitahidi kwa mapato ya ndani, tutoe kipaumbele kwa stendi, na tukitatua changamoto ya stendi tutatatua na kero nyingine ambayo wananchi walichukuliwa fedha zao na halmashauri kwa ajili wapewe vibanda stendi, wakachukuliwa 240,000 kila mmoja, na mpaka sasa sijui ni mwaka wangapi.
Taarifa zilizosomwa na hizo changamoto zote ni sahihi, na nikasema ile ya Moita, kwa maana ile mbuga ya mifugo, ili kumaliza migogoro kwenye hizo vijiji. Nilikuwa nafikiri tusipoiwahi kabla ya hiyo tarehe ambayo imewekwa na wataalamu, mvua hizi zikiendelea, hiyo mbuga haitapitika mpaka baada ya mvua kukatika.
Nimshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetupatia fedha za kujenga jengo hili na sasa tuko kwenye mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi tuna deni kwake kwa ajili ya utoaji wa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Monduli. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru pia kwa niaba ya management tumepata fedha za miradi. Tuna fedha zilizokuwa kwenye budget bilioni 2.1 tumeshazipokea na tunazielekeza kule ambako zinapaswa kwenda, na fedha za TASAF zaidi ya milioni 500. Rai yangu kwenu waheshimiwa madiwani, nilikuwa naomba tusisitize utunzaji wa vifaa, kwa sababu hizi ukitokea wa hivi vifaa miradi haitakamilika.
Wakati ujenzi unaendelea, basi wote tuwe wavumilivu kwamba maelekezo ya serikali yaliyotolewa na mkuu wa mkoa alipofanya ziara kwenye wilaya ya kwetu, alisema itakapofika tarehe 1 mwezi wa 11 halmashauri ya wilaya Monduli ihamie kwenye jengo jipya la kisasa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na shughuli zote zifanyikie hapo. Na mimi niseme ilipofika tarehe 1, mimi na mkurugenzi wote tulikuwa tayari ofisi zetu ziko pale chini. Kwa hiyo tuliingia na tukaanza kazi ya kuwahudumia wananchi hapa. Na alitoa maelekezo kwamba kikao cha baraza ya kota ya kwanza ifanyike ndani ya ukumbi hii, na kikao cha kota ya kwanza imefanyika ndani ya ukumbi huu. Kwa hiyo maelekezo ya serikali tumeyatekeleza, na mimi naamini shughuli zile ndogo ndogo ambazo zilizobakia ndani ya muda mchache, na mimi ningetoa maelekezo yangu kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, itakapofika tarehe 31 fundi mwenye kazi hii hapa, mkurugenzi, awe amekamilisha kazi yake yote na jengo letu halitakuwa tena na purukushani ya kukimbizana na fundi huku ndani.